Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid Campaign imeendelea kuwa msaada katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, huku zaidi ya watu 1,300,000 wakiwa wamefikiwa na huduma hiyo katika mikoa ambayo tayari imekwisha kufanyika. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Ruvuma, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro anaeleza awamu inayofuata ya mpango huo wa msaada wa kisheria kwa wananchi.
Mama Samia Legal Aid Campaign ina malengo makubwa mawili. Yako madogo madogo mengi, lakini makubwa ni mawili. Lengo lake la kwanza ni kutoa elimu ya sheria ili Watanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na popote pale walipo waweze kupata elimu ya sheria, waweze kupata ufahamu wa kisheria. Kwa sababu ukishapata elimu ya kisheria na ufahamu wa kisheria, ndipo wanaweza wakatekeleza haki zao, wakapata haki zao na wakajiepusha na migogoro isiyo ya lazima. Lengo la pili ni utatuzi wa migogoro. Mama Samia Legal Aid Campaign inakusudia kutatua migogoro yote ambayo inawakuta wananchi na hasa wale wanyonge wasio na uwezo walioko pembezoni kabisa mwa nchi yetu. Mpaka hivi sasa Mama Samia Legal Aid Campaign imeshakwenda kwenye mikoa 17 na hivi sasa tunaweka uzinduzi wa mikoa mingine mitano. Tarehe 18 tunazindua mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda ndio atakuwa mgeni rasmi. Tarehe 19 tunazindua mkoa wa Lindi ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na mbunge wa Ruangwa ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi mkoa wa Lindi. Tarehe 24 ya mwezi wa pili tutazindua kwa mikoa mitatu kwa wakati mmoja. Tutazindua Pwani, tutazindua Rukwa, tutazindua Mbeya. Na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote wa mikoa hiyo mitatu ndio watakuwa wageni rasmi katika uzinduzi katika mikoa husika. Tukishakwenda na hiyo mikoa mitano, ukijumlisha na ile mikoa saba, tutakuwa tumefika mikoa 22. Lengo letu ifikapo mwishoni mwa Machi tuwe tumemaliza mikoa yote 31 ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Na hilo linawezekana. Kwa sababu kama katika Februari tutafikisha mikoa 22, tutabakiza mikoa 9 ambayo ndani ya mwezi mmoja tutaimaliza vizuri kabisa. Kwa mkoa wa Arusha tumeupanga mahususi kabisa. Mama Samia Legal Aid Campaign itakwenda sambamba na wiki ya wanawake duniani. Itakuwa ni sehemu ya usherehekaji wa wiki ya wanawake duniani ambapo itazinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, lakini itafungwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika utekelezaji wa mpango huu ambao hivi sasa umeshafika mikoa 17, unakwenda na kauli mbiu isemayo msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Jamii yoyote ambayo inakosa haki inakosa usawa. Unakuwa hakuna usawa kabisa. Na jamii ikikosa usawa hakuna amani. Na jamii ikikosa amani hakuna maendeleo.
Kwa hiyo msaada huu pamoja na kutatua changamoto za kisheria za wananchi, inakusudia kukuza amani, kudumisha amani ili wananchi waweze kupata maendeleo. Tuna bahati sana kuwa na rais ambaye ndiyo muasisi wa mpango huu. Rais ambaye anawatuma wataalamu wa sheria waende wamfuate Mtanzania popote alipo. Badala ya Mtanzania kumtafuta mwanasheria, sasa mwanasheria anamtafuta Mtanzania. Huyu ndio Mama Samia ambaye anawajali na kuwapenda Watanzania wake. Sisi wengine kazi yetu ni kutekeleza maelekezo hayo thabiti kabisa yenye lengo la kumsaidia Mtanzania aondokane na kadhia za kisheria, apate elimu ya kisheria.
Katika hatua nyingine, Dr. Damas Ndumbaro amesema licha ya kuwa kampeni hiyo tayari imekwisha pita katika mikoa tajwa, hapa anaeleza mwendelezo wa kampeni hiyo inavyowasaidia wananchi katika mikoa ambayo tayari utekelezaji wake umekwisha kamilika.
Mpaka hivi sasa katika mikoa 17 jumla ya watu 1,386,656 wamefikiwa. 1,386,656 wamefikiwa. Kati yao wanawake ni 684,425. 684,425. Na wanaume ni 702,231. 702,231. Lakini msaada huu umeweza kufikia migogoro 14,775. Kati ya migogoro hiyo, migogoro 2885 imeshatatuliwa. Migogoro 2885 imeshatatuliwa na kuisha kabisa. Migogoro 11,890. Migogoro 11,890 inaendelea kutatuliwa na itaisha ndani ya muda mfupi. Ndani ya mikoa hii 17, na sisi tumejifunza pia katika utoaji wa huu msaada na elimu. Tumejifunza kwamba ardhi, migogoro ya ardhi ndiyo inayoongoza. Matatizo mengi ni ardhi. Tumeweza kukutana na matatizo 5474, hiyo migogoro ya ardhi 5474. Inafuatiwa na migogoro ya ndoa 1507, migogoro ya ndoa katika mikoa hiyo 17. Inafuatiwa na migogoro ya matunzo kwa watoto, malalamiko 1405. Inafuatiwa na mirathi, tumepata malalamiko 1277. Inafuatia madai mbalimbali kwa ujumla wake 1225. Lakini pia ukatili wa kijinsia, malalamiko au kesi 972. Na mwisho kabisa tumekutana hata na kesi za jinai, matatizo ya kijinai 515.
Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi ni Sheikh Ali Mzaina. Up to date zinapatikana hapa. Kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.